Nini?
Nimeota. Nimeota.
Ngoja kwanza. Jamani, njoo muone wenyewe. Kuna nini?
Maji. Ile eneo lote ni maji. Tuombe msaada.
Nyika, kama ungekuwa unaona chombo chochote kile cha usafiri, si ungekiona? Sasa hivi hukioni kwa sababu hakuna.
Jamani, naomba mnisikilize. Turudi tulipokuwa, tukae chini, tutulize akili zetu, alafu tutafute namna gani tutakapotoka hapa.
Ndio hivyo, natakiwa wote turudi ndani.
Jamani, mimi nimekufa najiona hivi hivi. Akitokea hapa nyangumi si nimeisha jamani.
Nyangumi wa wapi?
Nyumbani.
Hebu rudi ndani wewe. Nyangumi wa wapi? Rudi ndani.
Alafu Majifunzo, hili ni ziwa ni bahari?
Manywele, mimi hata sielewi.
Twende ndani.
Jamani, ndio maana moyo wangu ulikuwa umegoma kabisa kuja. Yote mlioyasema tutakula, tutakunywa, tutaenjoy yako wapi sasa? Ona matatizo tuliyokutana nayo.
Jessica, huu sio wakati wa kulaumiana. Hili janga sio la mtu mmoja tu, ni la kwetu sote.
Alafu nadhani nyinyi nyote mmejionea. Hii nyumba ipo katikati ya maji. Hatujajua ni ziwa au ni bahari. Uwezekano wa kutoka humu ndani haupo. Hata kama tungekuwa na ujuzi wa kuogelea kiasi gani. Hapa labda tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu.
Damu chafu. Mbona unaongea maneno ya kutukatisha tamaa? Au nafikiri tunakomea hapa hatutatoka? Ndugu zanguni, bado tuna nafasi. Njia itapatikana na tutatoka.
Nei, hiyo njia unaizungumzia itapatikana vipi ikiwa tumezungukwa na maji? Au unahisi tutapita kwa fimbo kama alivyopita Musa?
Jamani, jambo hili tukiweka imani mbele tutashinda.
Jomo,
Hapa naona kama vile mnatutia moyo tu. Eh? Ni imani gani unayoizungumzia wewe ambayo ina uwezo wa kututoa hapa tulipo na kuturudisha kule tulikotoka? Eh?
Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia 33, niite nami nitakuitikia. Tumuiteni Mungu atatusaidia. Danieli alikuwa kwenye tundu la simba, alimuita Mungu akatoka salama. Shadraka na Meshaki na Abednego walimuita Mungu wakiwa ndani ya tanuru la moto, walitoka wakiwa salama. Tumuiteni Mungu tutatoka salama. Na wahakikishia na waaminishia tutatoka salama.
Jamani, hapa tunapigwa magogo. Tunadanganywa. Hivi kweli mtu anaweza kaingia kwenye tundu la simba asiliwe? Kwenye tanuru la moto asiungue? Anatudanganya. Mimi nakataa. Nakataa. Ngoja kwanza nisimame. Jamani, nina wazo. Hii nyumba ipo katikati ya maji. Itakuwa inaelea. Mnaonaje? Kila baada ya dakika 5 au dakika 10 tuwe tunaenda kuchungulia. Tunaweza tukaikuta imegoa kwenye mchanga au nchi kavu. Alafu sasa tunatoka taratibu nje. Mbio zako, miguu yako ndio mafanikio yako. Asante kwa wazo langu kupita jamani. Baba, mkono au mkono wa Afrika?
Damu chafu. Hivi jamaa wako ulimtolea wapi?
Haiti ningejua kama ana akili chafu hivi. Siwezi mimi nikambatana naye kwenye safari kama hizi. Anatuaibisha huyu.
Marafiki wajinga wajinga kama hawa, mwe mnawacha tu nyumbani. Yaani huyu jamaa kipindi namuona nilikuwa najua ni bonge la striker. Kumbe ni choko tu. Yaani toka lije hili jamaa hapa sijawahi kuliona limechangia mada yoyote ile ya msingi. Zaidi ya kuchangia ujinga tu.
Bila hata kujalisha tuna hali gani mwanangu. Tuko kwenye matatizo alafu naleta mzaha.
Yaani mwanangu, nilikuwa nakuona gentleman sana. Kumbe boss.
Oh, huyu msela wako anazingua sana. Siku nyingine watu kama hawa usiwe unasafiri nao. Anazingua sana huyu.
Baba, una mkono mrefu kama mkono wa serikali. Kwenzi za nini?
Sasa nyewe nisikilizeni. Hapa si kila mtu na akili zake. Kila mtu ana maarifa yake. Sasa kila mtu atafute njia yake ya kujiokoa. Atoke hapa.
Kashenzi. Useme hivyo tuko nakosea. Kumbuka umoja ni nguvu.
Ni umoja gani unaozungumzia hapa? Eh? Sasa kama ni umoja
Umoja gani huo Daniel? Umoja gani huo? Yaani mtu tumekaa tunawaza anatuletea mada gani?
Nye vipi? Kwani tuko kilabuni hapa? Mbona mnajisahau? Eh? Yaani tutakuwa kama vile tuko kwenye matatizo. Mabishano ya nini sasa huyu? Baada ya kukaa chini tukafikiria tunatokaje ndani ya hii nyumba? Au unapendezwa na haya maisha ambayo tunayaona sasa hivi hapa? Hamna hata huo kufikiria. Oya washikaji, mnazingua. Mnazingua kabisa. Tutarudije nyumbani kama mnabishana bishana hivi? Ni wakati wa kukaa chini tufikirie tunatokaje humu ndani kwenye hii nyumba. Sasa sikilizeni, ukishindwa kufikiria kitu cha maana, bora ukae kimya. Nimsikia tena mtu mwingine anaongeaongea utumbo humu ndani, atanikubali. Mnashindwa hata kuongea vitu vya maana.
Nyikatanga. Mambo.
Mambo.
Lips hello.
Lebo, ni aje? Uko poa?
Bibi yangu, jambo.
Shop Zero, mambo. Swalama.
Basi swalama.
Basi swalama.
Nei, I love you.
Jessica, hi.
Damu chafu, madredi, manywele. Iyo rastamani. Kuwa na roho ya kirasta basi, mbona unabaha? Mimi ni mwenzako, mimi ni ndugu yako. Si unaona venye tunafanana? Hii ni kukuokoa, nimekuja kukuokoa. Kuokoana, si ndio? Si ndio? Usiogope.
Jomo, mambo. Mambo.
Ah, Kashenzi. Uko poa msela wangu? Eh? Cheki na maibu ya Kashenzi sasa. Eh? Hey, utafikiri mtumbwi. Ah, Kashenzi. Usijihisi vibaya msela wangu. Wewe ni jamaa wangu. Eh? Kashenzi. Hebu cheka basi nikuone. Ah? Au nione mimi rafiki yako ninapocheka? Eh? Kashenzi. Njoo basi uchukue hata ndara zako sasa. Eh? Kashenzi. Umekataa? Basi bye. Mwa.